Leo Mungu katende makuu Bwana, katika jina la Yesu. Baba, nimeenda kuomba na hata kuamini, tuseme amen. Mpe Bwana Yesu makofi ya kutosha. Haleluya. Niseme Mungu akubariki sana kwa kufika kwako, na mimi nataka niende moja kwa moja katika ujumbe wa neno la Mungu kwa sababu ya muda wangu. Tuko kwenye kipengele cha omba kama tai, maombi ya upenyo. Wiki ya jana tuliangalia sifa za huyu ndege tai, lakini leo hatutaendelea kuangalia hayo ya nyuma. Tutaenda kwenye kipengele kinasema kuomba kama tai. Ndicho kipengele, pengine nitakuwa na mistari kadhaa wa kadhaa ya haraka haraka. Kwa hiyo jiweke tayari, at least ninazo kama dakika 30 za kuongea na wewe, basi pia uwe makini kunisikiliza. Somo hili kwa nini tunajifundisha? Somo hili linatokana na yaani ufunuo unaotaka kumsaidia au kusaidia watu ambao wanahisi maombi yao hayajibiwi, wanahisi kwamba hawataweza kujibiwa, hawataweza kutendewa kitu na Mungu. Yaani hii ndio nature ya somo hili, kwamba wale watu waliokata tamaa wanaona kama Mungu hawezi kutenda kupitia maombi yao. Somo hili linajaribu kuwapa changamoto, kuambia kwamba sio Mungu kwamba hatatenda, bali tunahitaji tuongeze viwango vyetu vya uombaji ili tumuone Mungu. Tunaweza kujizania kwamba sisi tumeomba, lakini hatujaomba vile Mungu anavyotaka au katika viwango ambavyo Mungu anavitaka. Ila katika viwango ninavyovitaka mimi naweza nikajisifu, mimi nimeomba sana, naomba sana. Lakini unaomba kama unavyotaka mwenyewe. Sawa? Kwenye swala la biashara tunasema kwamba kuna biashara wanayoitaka wateja na biashara unayoitaka wewe. Sasa ukiweka biashara unayoitaka wewe, siku zote itakuangalia pale, maana unaitaka wewe, sio wateja wanaitaka. Na kuna biashara wanaoitaka wateja. Sasa mfanya biashara mzuri anaangalia biashara wanayoitaka wateja, sio anayoitaka yeye. Mwingine anasema mimi napenda kuuza kitu fulani. Sasa unapenda kuuza kitu fulani, je, hao watu nao wanakipenda iko kitu au unakipenda wewe? Sasa kama watu hawakipendi, manake utakiweka na kita expire pale, hakipati wateja, maana unakipenda wewe kukiweka, lakini wateja hawakitaki. Sasa kwenye maombi pia tunatakiwa tuombe maombi ambayo Mungu anayataka, sio tunayoyataka sisi. Unaweza ukasema ni muombaji mzuri, lakini unaomba unavyotaka wewe. Sawa. Sasa unapoomba unapotaka wewe, unaweza ukajikuta unaishia kujisifu, mimi ninaomba, mimi nafanya hivi, lakini yale maombi Mungu hayataki. Ila wewe unaona kwamba ukiomba hivyo basi ndio umeomba, lakini Mungu hataki aina hivyo unavyoomba. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwamba tunaweza tukajisifu tunaomba, lakini tunaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kuna watu wanaomba vibaya. Sasa kwenye kuomba sote tunaomba, lakini Biblia inasema kuna wanaoomba vibaya. Lakini kuna Biblia inasema Roho anatusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba. Sasa wakati unapong'ang'ania au ninapong'ang'ania kwamba mimi naomba, lakini Biblia bado inaonyesha hofu au inaonyesha kwamba kuna watu hawajui kuomba ipasavyo, kuna watu wanaomba vibaya. Biblia inasema. Lakini nani